JoeBiden anaendelea kudedea katika kinyangányiro cha urais nchini Marekani, huku matokeo ya uchaguzi ulioandaliwa Jumanne tarehe 3 Novemba mwaka 2020 yakiendelea kutangazwa. Hadi kufikia Jumatano saa 1 jioni saa za Afrika Mashariki, Biden alikuwa anaongoza kwa kura 238 za Electoral College, huku mpinzani wake Rais DonaldTrump akiwa na kura 213. Mgombea urais nchini Marekani anahitaji kupata kura zisizopungua 270 kati ya kura zote 538 za Electoral College ili atangazwe mshindi. Katika mfumo wa taifa la Marekani, kila jimbo lina idadi fulani ya kura, electoral votes. Idadi hii ikitofautiana kutoka jimbo moja hadi jingine kwa kutegemea idadi ya wabunge wa Kongresi wa jimbo husika katika bunge la nchi hiyo. Kwa mfano, California ina kura 55, Texas 38, New York 29 na Florida 29, na kura hizi zote humwendea mgombeaji anayepata kura nyingi zaidi za jumla, yani popular vote, katika jimbo husika. Hii ina maana, kwa mfano, Trump aliyepata idadi ya juu ya kura za wapiga kura jimboni Texas na Florida anapata electoral votes zote 38 na 29 mtawalia majimboni humo, huku Biden aliyeongoza katika kura jumla, yani popular votes, majimboni California na New York akijizolea electoral votes zote 55 na 29 mtawalia za majimbo hayo. Trump ameonekana kutopoteza ngome zake akishinda kura 29 jimboni Florida ambako alipata asilimia 51 ya kura zilizopigwa dhidi ya 47 aliyopata Biden, jimbo ambalo Biden aliazimia kumpokonya Trump. Hata hivyo, kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1996 mgombeaji wa Democratic ameshinda katika jimbo la Arizona na hivyo kuweka mkobani kura zote 11 za jimbo hilo. Tayari Trump mwenye umri wa miaka 74 anayepeperusha bendera ya chama cha Republican amedai kuwa yeye ndiye mshindi halali wa uchaguzi huo, akisisitiza matamshi yake siku nyingi kuwa Wademokrat wana njama ya kumuibia kura, akiahidi kuelekea katika mahakama ya juu.
I want to thank the American people for their tremendous support. Millions and millions of people voted for us tonight. And a very sad group of people is trying to disenfranchise that group of people. And we won't stand for it. We will not stand for it. This is a fraud on the American public. This is an embarrassment to our country. We were getting ready to win this election. Frankly, we did win this election. We did win this election.
Kwa upande wake, JoeBiden mwenye umri wa miaka 77 na anayewania kwa tiketi ya chama cha Democratic ameelezea imani yake kuwa ataibuka mshindi, akiwataka wafuasi wake kuwa watulivu.
We believe we're on track to win this election. It's not my place or Donald Trump's place to declare who's won this election. That's the decision of the American people. But I'm optimistic about this outcome.
Katika historia ya taifa la Marekani lenye watu milioni 328 hivi, Wademokrat 14 ndio wameibuka washindi katika uchaguzi wa urais nchini humo dhidi ya Warepublican 19, kukifanya chama cha Republican kuwa chenye ufanisi zaidi katika historia ya nchi hiyo kuu zaidi ulimwenguni na iliyopata uhuru wake kutoka Uingereza mnamo mwaka 1776. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.